Madoo erefo na madoo. Haya, wangapi wamefurahi kumwona na Kenan? Embu wanyooshe mikono. Wangapi wanamwambia Mama Samia asante kwa kumtuma kijana wako aje atutembelee? Nyosheni mikono. CCM oye! Asanteni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza naomba nikushukuru wewe binafsi pamoja na msafara wako. Tangu umeingia katika mkoa huu umefanya kazi kubwa sana. Lakini nitambue viongozi wote walioko meza kuu na wananchi wote. Ninashukuru baada ya kuona viongozi wetu wa dini wamekuja kutuombea hapa. Lakini niwashukuru sana wabunge. Wabunge wameongea mambo mengi na makubwa. Kamisa wetu mkuu wa mkoa umeongea. Mwenyekiti wa chama wa wilaya umeongea. Sasa wananchi hawa wanasubiri kusikia ujumbe uliokuja nao. Lakini kabla sijakuita, naomba nikuhakikishie jambo moja. Kwa kazi kubwa ulioifanya katika mkoa wetu, sisi imekuwa ni darasa. Kuna mambo mengi ambayo tumejifunza kwako. Utakapoondoka na sisi moto ni ule ule. Umeona wananchi, wanachama na wasio wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakihudhuria mikutano yako. Hiyo ni kwa sababu wana imani kubwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wana imani kubwa na Chama cha Mapinduzi. Na kwa imani hiyo sisi mkoa wa Singida tutaendelea kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Ikungi hii mbunge wa bunge wamesema haikuwa hivi, lakini tangu alipoingia Dr. Samia Suluhu Hassan mambo mengi yalibadilika. Na hiyo nataka niseme neno moja leo kwako. Wanaume mpo? Hebu wanaume wote nyosheni mikono. Hebu nyosheni mikono wanaume, wanawake msinyoshe. Wanaume mpo? Wanaume mna imani na mwanamke yoyote? Si mna imani nao? Hata mimi mwenyewe, hata mke wako, hata mama yako, hata binti yako, si ndio? Hebu nyosheni mikono tena nione imani mlionayo. Mheshimiwa Mwenezi, wanaume wa Singida wanaheshimu wanawake na wanawapenda wanawake na wanawaamini wanawake, na wanawake ndio watunzaji wa familia. Nasema uongo? Wanawake ndio kila kitu. Ndio maana wanaume wa Singida wanamheshimu mwanamke. Nasema uongo? Hebu nyosheni mikono wote tunaosema tunamheshimu mwanamke na kumwamini. Nyosha mikono wote niwaone. Asante, nashukuru sana. Ninasema hayo kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke. Alichukua nchi katika mazingira magumu, lakini aliweza kutuvusha kwa miaka 4. Nasema uongo ndugu zangu? Nyosheni mikono wote mlionufaika kwa miaka 4 ya uongozi wa Dr. Samia. Hebu niwaangalie. Ndio. Lakini amekuja tukampigia kura. Sisi Singida tumempa kura nyingi. Hatukumpa kwa sababu ni mwanamke, tulimpa kwa sababu tunamwamini. CCM oye! Samia oye! Sasa tangu tumemaliza uchaguzi, moyo wangu umekuwa ukibubujikwa kuona mwanamke ananyanyasika. Wanaume mnatunyanyasa, mnamnyanyasa Dr. Samia. Tangu amechaguliwa na Watanzania, mmekuwa mkimzuia kufanya kazi zake, Mmekuwa mkimsononesha. Ninaomba wanaume mtuache. Mlitawala miaka yote, awamu 5, awamu ya 6 ya mwanamke, mnatunyanyasa. Wanaume tulieni, tuwaongoze, zamu yenu itakuja. Mwacheni Dr. Samia afanye kazi yake. Tulieni, miaka awamu 5 tumewaachia. Leo huyu mwanamke mmoja ameaminiwa na wananchi na Mungu amemkubali. Wanaume mnatuchokoza, mnamsononesha rais wetu ashindwe kufanya kazi. Naomba mtuache kama Mungu aishivyo. Tuacheni, mwacheni Dr. Samia alete maendeleo. Subirini, zamu yenu itakuja. Wanaume mpo? Mko tayari? Mwacheni. Nimeona wanaume wanachokochoko sana, na wanawake tusitumike na hawa wanaume kumuumiza mwenzetu. Tumuunge mkono alete maendeleo. Angalia mambo yote yanayokuja hapa. Naomba nisiendelee kwa sababu moyo unabubujikwa na machozi.